Kuona na kusikia,
Kuona na kusikia,
Naam.
alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo ya sheria.
alijitesa roho yake mwenyewe
Haya, unaangalia ni watu wachache sana, yani walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wanne, lakini mkeo alifanyaje? Aligeuka akageuzwa akawa nguzo ya chumvi, wakabaki watu wangapi?
Chumvi watatu.
Lutu na wanawe wawili wasichana. Sasa tunaangalia tena kule wakati wa Nuhu, watu wenye waliweza kuokolewa ni watu wangapi? Watu wanane. Haya, sasa hii mambo ya ulaji na mambo ya unywaji ndio unaona ilijitokeza tena wakati wa Nuhu na ikajitokeza wakati wa nani? Wakati wa Lutu. Sasa swali linajitokeza hapa, tunajiuliza sasa, Lutu aliweza kufanya nini? Yaani hiyo mji wa Sodoma na Gomora walikuwa wamefanya dhambi gani haswa yenye ilistahili waweze kuangamizwa wao na mimea yao pamoja na mifugo yao na kila kitu yenye walikuwa nacho? Ni nini walikuwa wamefanya?
Hapo Petero 2:2:10 inasema, na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa za mambo machafu.
Inasemaje? Si unaangalia sasa mambo machafu, lakini bado tunajiuliza walikuwa wakioa na kuolewa, hiyo ndoa yao ilikuwa ni ndoa halali ama ilikuwa ni ya kufanya harusi ama ilikuwa namna gani? Hebu naomba mwenye ataenda faster faster anitolee katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 7 tuweze kuangalia hao watu walikuwa wanafanya ndoa ya namna gani. Hao watu ndio waweze kuangamizwa, walikuwa wanafanya ndoa vipi?
Kama vile Sodoma na Gomora
Kama vile Sodoma na Gomora
na miji iliyokuwa kando kando,
na miji ya kando kando yake,
walioufuata uasherati kwa jinsi
walikuwa wanafuata uasherati. Mambo yenye yanajitokeza kwanza hapo ni usherati
moja na Hawa,
kwa jinsi moja.
kwa jinsi moja na Hawa
wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili,
wakafuata mambo ya mili yasiyo ya asili,
imewekwa kuwa dhahiri,
ikawekwa kuwa dhahiri aje,
wakiadhibiwa katika moto wa milele.
wakaadhibiwa katika moto wa milele. Tumeangalia sasa hapo kubadili mwili wa asili ni kufanyaje? Unaona? Sasa hapo kenye kimejitokeza ni mambo ya gayism, mambo ya lesbianism, mambo ya usagaji, ushoga na ufiraji. Unaona? Ndio mambo ambayo yanamkasirisha Mungu sana. Na saa hizi katika kipindi chetu, yani ni mambo ya kusikitisha sana, sababu ukiangalia kweli, yani ukiwa umefuatilia sana mambo ya nyakati, utaangalia kweli tuko katika siku za mwisho. Kwa nini? Mambo yaliyokuwa yakitendeka wakati wa kwanza huko, wakati wa Nuhu, ikajirudia tena wakati wa Lutu, na ndio imejirudia sasa wakati hii yetu. Hebu nipatie Amosi 3 mstari wa 7 tuweze kuangalia.
Mwalimu, pia walikuwa na plurality of wives, polygamy.
Naam. Walikuwa wanaoa wake zaidi ya moja. Unaona, nayo Mungu anasema hiyo ni usherati.
Dhambi.
Haya, kuna usherati sasa.
Amos.
Amosi 3 mstari wa 7.
3. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Mungu Bwana hatafanya neno
Lolote
lolote bila kuwafunulia
lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii nini?
siri yake.
Siri yake. Sasa tutaangalia, kwa sababu ukiangalia katika Waibrania 1 kule anasema Yesu ndiyo taa yetu sasa wakati huu, yeye ndio nabii ambaye anatuonyesha kitakachojiri, kwa sababu tukiangalia katika ile Luka 17 ni yeye ndiye alikuwa anaambia wanafunzi wake, sababu wanafunzi wake walimwendea wakamuuliza, na sasa Rabi, tukuulize mambo haya yatakuwa lini? Mwisho wa dunia itakuja vipi? Ndio sasa akawaambia angazieni, yani mambo yaliyotendeka zamani za kale wakati wa Lutu na Nuhu kule. Sasa inaanza kujirudia saa hii na inasikitisha sana, kwa sababu ukiangalia kuna huyu kiongozi tunamwita mnyama, huyu Pope Francis, miezi kadhaa iliyopita aliweza kutangaza ndoa ya mume na mume ni halali Ndoa ya mwanamume, mwanamke na mwanamke ni halali. Hata wale wenye wanaweza kubadilisha asili yao, pengine sasa kama kwa mfano mwanaume ajihisi kwamba yeye anataka kuwa mwanamke, kuna hiyo operations, kuna hiyo surgery anaenda kufanyiwa. Yeye akasema nitawapatiza na watakuwa washirika, na imekuwa sasa ni kampeni ya dunia mzima. Sasa itakuwa ni hatari sana kwa watu wa Mungu, kwa sababu hiyo kitu tusiichukulie tu hivi hivi, kwa sababu hiyo mambo ndio inaleta ghadhabu ya Mungu. Haya, kuna kitu kingine tena yenye inajitokeza. Kuna uasherati, kuna sasa ukahaba wa katika ukahaba kuna ukahaba wa kiroho na ukahaba ya mwili. Sasa ukahaba ya mwili ni hii yenye kila mtu anajua, ile ya kwenda kupanga laini kule town, pengine ile ya nipe nikupe. Haya, ukahaba wa kiroho ni ile sasa okay, ukahaba wa kiroho ni kutoka katika mfumo, yani ni kutoka katika kumwabudu Mungu wa kweli na kuabudu miungu mingine. Sasa hapo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanya ukahaba, yani umetoka katika njia ya Kristo umeenda katika njia ya miungu mingine. Sasa chenye kinasikitisha na tunastahili kuangalia sana ni mambo ya yenye yanaendelea saa hizi katika dunia. Kwa mfano, hebu tuangalie katika Biblia na tuangalie katika mambo ya wanadamu sasa wanasemaje. Ukiangalia katika Mwanzo 2:24, Mungu anasemaje hapo?
Mwanzo 2.
Mwanzo 2:24. Hata anza 20, anza 20.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa.
Endelea. Enda 21 kwa sababu ya muda.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito,
naye akalala.
naye akalala.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Tena akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake.
akafunika nyama mahali pake. Endelea.
Na ule ubavu aliyoutoa
Na ule ubavu aliyoutoa
katika Adamu, Bwana Mungu
katika Adamu, Bwana Mungu akafanyaje?
akaufanya mwanamke.
Akamfanya mwanamke. Sasa ngoja kwanza, tulia hapo. Sasa swali, wale watu ambao sasa wanasema ninaweza muoa mwanaume mwenzangu, sasa hiyo ni mbafu imetolewa wapi? Endelea.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Adamu akasemaje? Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
na nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke,
basi yeye akaitwa mwanamke.
kwa maana ametwaliwa katika
Ngoja kwanza, akaitwa nani?
mwanamke.
Mwanamke. Kwa hivyo mwanamke aliumbiwa mwanaume, lakini sasa kiongozi wa dini ambaye ni Pope anasema hapana, mwanaume anaweza kuwa aliumbiwa mwanaume mwenzake, au mwanamke anaweza kuwa aliumbiwa mwanamke mwenzake.
Mwanaume.
Unaona? Sasa tunafuata gani? Tutafuata Mungu wa Biblia na sheria zake, ama tutafuata Pope na sheria zake? Naona? So hapo kuna hatari. Endelea.
Na ule ubavu.
24 sasa.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mkewe,
nao watakuwa mwili mmoja.
naye watakuwa mwili mmoja. Sasa unaona, Mungu mwanamume na mwanamke, naye Pope mwanamke kwa mwanamke. Hamuoni hatari hapo? Na hiyo hatari ilikuwa katika wakati ule ndio aweze kuangamiza wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma. Sasa hamwangalii kuna hatari sasa inaanza kuingia. Saa hii hiyo ndio kitu yenye inamfanya Mungu anakadhabika, anamaliza dunia. Haya, sasa hebu nipatie Warumi 1 mstari wa 10 na anza na 15.
Inasema, kwa hiyo kwa upande wangu
Inasemaje? Kwa hiyo kwa upande wangu,
mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu.
huyo ni Paulo anaongea, ehe.
Mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu nyinyi mnaokaa Rumi, nguvu ya Injili.
Naam. Endelea.
Kwa maana sionei haya Injili.
Ehe. Unasoma mstari wa 26, 25, 20 mpaka 28 huko.
16. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakakisujudu kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa.
wakakisujudia kiumbe. Endelea.
Wakakiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele.
Ehe. Naam.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao
Wakati walianza kufuata tamaa zao, Mungu aliwaacha. Hata wakati ule Mungu aliwaacha na akakasirika. Unaona? Sasa hata wakati huu hii mfumo ambaye sasa unaona kuna yule president ambaye alikuwa ni wa States anaitwa Barack Obama, si alileta hiyo campaign wakati wa president aliyestaafu wa Kenya yule anaitwa Uhuru Kenyatta. Sasa wakaja kule wakapiga depe hiyo ndoa ya jinsia moja. Haya, lakini wakati Uhuru alikuja hadharani, hata si Uhuru alikuja hadharani, ni huyo Obama ndiye wakati wa speech yake alianza kupigia debe nini hiyo usagaji. Lakini watu wa Kenya wakasema hapana, sisi ni watu tuko na mila zetu, tuko na desturi yetu, hatuwezi kubali mambo ya western iletwe huku, unaona? Lakini sasa hatuwezi jua ni nini kilitiliwa saini kule ndani wakati sisi hatuoni. Unajua kenye kinatoka nje hata haidetermine nini kilifanya nini, kilisainiwa kule ndani.
Pale ndani.
Haya, endelea. Sasa wakati huu Mungu atawacha tu, kwa sababu unaona kila kitu imepita. Hata kama kwa mfano saa hii si imepita Kenya hii, si inaendelea, si iko wazi, si hata mpaka wako na siku yao, yani kuna siku ya Lesbians and Gays Day iko mpaka saa hii na ina celebrate ni vile tu Kenya hawajakuwa na hiyo siri, lakini sasa kwa sababu already hiyo kitu ilipita, tutaanza kuishuhudia hivi karibuni, na hivi karibuni naye dunia itafanywa nini? Itaangamizwa. Endelea. Wakati walikubali hayo, Mungu aliwaacha waendelee katika tamaa zao
na za aibu,
za aibu.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Wanawake pia wakaanza kuoana wao wenyewe kwa wenyewe.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Endelea. Kwa matumizi yasiyo ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo.
waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa,
Wakawakiana tamaa wenyewe.
wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Unaangalia. Endelea.
wakapata nafsi mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Haya, sasa tunaangalia wakati ule ilifanyika mambo kama hayo, walifagiwa hawakufagiwa?
Walifagiwa.
Haya, wakati wa Lutu ilifanyika mambo kama hayo, walifagiwa hawakufagiwa?
Walifagiwa.
Na sasa wakati imeanza kujitokeza waziwazi, sasa tutafagiwa ama hatutafagiwa? Si watafagiwa bado vile vile tu.
Walifagiwa.
Haya, na kuna kitu ingine tunastahili kuangalia. Kuna kitu inaitwa climate change. Kama kwa mfano wakati wa Nuhu, hebu nipatie Mwanzo 7 mstari wa 4. Tuweze kuangalia hii climate change iko na agenda gani, na hii climate change na mambo ya usagaji ina uhusiano gani? Ulaji na unywaji pamoja na nini?
Mwanzo
Mwanzo 7 mstari wa 4
inasema, kwa maana baada ya siku 7
inasemaje? Kwa maana baada ya siku 7
nitainyeshea dunia mvua
atainyeshea dunia mvua
siku 40 mchana na usiku,
siku 40 mchana na usiku.
na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Mungu akasema atakifutilia mbali kila aina ya mmea, kila aina ya wanyama, kila aina ya watu waliomo duniani. Akasema atawaangamiza wote, lakini alikuwa amewapewa Siku saba ya nini? Ya rehema. Yaani hiyo siku saba ilikuwa ni ya huruma tu, yani kama kunaweza kuwa kuna mtu alifanya nini? Aliweza kuwa anaona hii mambo ni ukweli ama ajikute ameingia kwa hiyo safina, lakini bahati mbaya kuliendaje? Hebu soma mstari wa 10 hapo. Waliona wakati Nuhu aliingia na familia yake, waliona ai, na watu kwani wako na wazimu na ile mvua mbona hatuioni?
Ikawa baada ya siku saba
Yaani hao watu already wameingia na hakunyeshi. Hao watu si wazimu.
Kwa nini walikuwa nasema we Nuhu endelea kukaa hapo na wanyama hapo ndani.
Angalia, yani anashindwa huyu mtu ndani ya safina surely na wanyama, ana akili timamu kweli ama anajua ile kitu anafanya? Endelea, hebu tuangalie mstari wa 10, walifanyaje?
Ikawa baada ya siku hizo saba,
Ikawa baada ya hiyo siku saba sasa ya rehema,
maji ya gharika yakawa juu ya nchi.
maji yakawa juu ya nchi. Sasa kukaanza kunyesha polepole kama venye kunanyesha saa hii polepole, watu wanashinda. Na unakumbuka wakati hiyo hakukuwa na mvua yenye ilikuwa inaanguka, unyevu ilikuwa inatoka.
Yes.
Kama ukiangalia katika mwanzo wakati wa uumbaji hapo, unyevu ilikuwa inatoka chini inakuja inatia maji kwa mimea na mimea inakuwa. Lakini sasa wanashindwa hii kitu ati kutanyesha hii nini, lakini wakaona baada ya siku saba kukanyesha. Lakini kunyesha tena wakaona ai, inatoka jua, wanashindwa na hii.
Inatoka juu.
Wakati wako katika kustaajabu kwao, nini ilifanyika? Endelea hapo hivi tu utajua nini ilifanyika. Maji ikakuja ikawasomba watu, ikawamaliza. Unaona? Soma hiyo andiko 10
12.
hata 12. Hebu soma hiyo 12.
Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Ehe. Ehe.
Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shemu na Hamu na Yafethi, wana wa Nuhu, na mkewe Nuhu na wake watatu wa wanaye pamoja.
Mhm. Yes. Naam. Yeah. Achia hapo. Sasa gharika ikafanya nini? Ikawaangamiza watu pamoja na mifugo yao